Wana mahusiano oye! Usiwe na wasiwasi, sisi sote zao la ngono. Chakula kikuu cha ubongo ni tendo la ndoa. Ubongo unafunguka ipasavyo kwa wakati wa tendo la ndoa. Watu wanasema huyu jamaa ni mimi, ni kichaa kidogo, yaani kaasilimia kale kaasilimia kale kanafaa. Ona kichaa amewasaidia watu kuambia kwamba fungueni nati kule mweke hapa. Huyu daktari anamwambia eti wewe unavua samaki kwenye ndoo. Ambia wewe daktari kichaa vipi? Utavuaje samaki kwenye ndoo? Muko unique, ndoa yako ni unique, mahusiano yako ni unique. Hakuna ndoa nyingine kama ya kwako. Anayeelewa ndoa yako ni wewe tu. Mahusiano ya ndoa ni mahusiano husika, sio mahusiano husishwa. Ukiyafanya husishwa umeisha yafelisha. Maana vikao mseme kwanza, mnaona je mahusiano mtoe ripoti. Wewe sema matatizo yako yakoje. Huyu mwanaume juzi alivyokuja akafika. Unayemwambia ni mwanaume ambaye na yeye alichelewa kurudi kwake, kila siku anafikaga saa 7 saa 8. Mume wako wewe unamwambia eti mume wangu siku hizi anafika saa 4 tu. Moyoni anasema maana mimi ni balaa. Huyu nafuu. Wewe unafikiria na suluhu. Tusidanganyane ndugu zangu. Ninavyokufundisha hivi ni kwa sababu ya mapito. Mimi mwenyewe nimepitia yenyewe, sio masiara. Mungu akubariki dokta. Mimi nilikataliwa na mwanamke, ndio maumivu pekee makali ambayo ilinisheki kidogo maishani, kwa sababu nilikuwa siamini naweza nikakataliwa. Na ndipo nilipoongezea sasa madigrii ambayo sikupata chuo. Nikaanza kuona ndoa ipasavyo sasa. Mimi siwezi kumfundisha mwanandoa alafu anafeli. Haiwezekani. Labda awe amejiroga. Kama alirogwa na mtu mwingine atafunguka. Lakini kama amejiroga mwenyewe utamfunguaje? Mtu anayejiibia utamshika vipi mwizi? Kaiba mwenyewe, kadibia mwenyewe, utapata mwizi kweli? Ndio maana bora kufungwa na shetani kuliko kujifunga. Na asilimia kubwa ya watu walioko dunia hii shetani hajawafunga, wamejifunga wenyewe. Ndio maana inakuwa shida, hata Mungu hawezi kuwafungua. I'm telling you. Angalia jirani, mwambie jifungue. Kuna watu wengine wanakwenda eti niombee, niwekee mkono, nifunguliwe. Ufunguliwe na nani aliyekufunga? Unafungua mwenyewe, fungua. Kuna mtu alinijia one day in the past, tulikuwa Cameroon, akasema yani mimi nimefungwa sana maisha yangu, yani mwanaume ananinyanyasa, tendo la ndoa akija ananitesa, ananiingilia ovyo ovyo, hata sijawa tayari, ananiumiza vibaya mno. Sasa nakuja munifanyie maombezi na maombi nifunguke, yani shetani huyu mwanaume shetani. Nikamwambia mama, funguo nao mkononi, fungua. Utafunguliwa vipi? Fungua. Angalia ulivyozeeka, umejizeesha. Ndugu, mimi ni mkweli, msinione namna hii. Mimi nikiwa na kunyoosha na kunyoosha. Ukija kwangu kuomba ushauri, nitakuuliza swali kwanza. Unataka nikuunge mkono ama nikupe mwongozo? Ukiniambia nataka unipe mwongozo, sawa, tunaanza. Kwanza mimi, wewe sio client, wewe ni patient. Unataka nikuite mgonjwa kwangu? Ai, jina ngumu. Nikamwambia basi wewe ni mwanafunzi wangu. Sawa, mwanafunzi. Okay, mimi ni mwalimu wako, nitakunyoosha. Kwa sababu ukimpata mtu ambaye anakuletea malalamiko, yule ndiye anafaa kukosoa. Anaye identify kasoro anaweza kukosoa. Na inasikitisha leo mtu anakuja na malalamiko, mume wangu ananifanyia hivi, mke wangu ananifanyia hivyo, alafu bado mshauri anamwambia yule mwanaume hafai.
Yule mwanamke hafai, hawezi akakutendea hivyo. Ngoja nitakaa naye ili niongee naye. Kosa. Mimi nashauriki mtu mmoja tu anayelalamika. Ukikaa sawa, vilivyo karibu vitakaa sawa, kwa sababu anayeona kasoro ndiye aliyekaa mkao wa kasoro. Mnajua hilo, lakini si rahisi kila mmoja akosoe. Kama nilivyo hapa, nina macho mawili, kila jicho linaona kivyake. Nikifanya namna hii, wakina Pastor Caesar siwaone tena, ila ninavyoangalia hivi naona huku na huku kwa sababu ya macho. Mkao wako ndio unaona kasoro kwa mume, kwa mke. Ina maana umewajibishwa kukosoa. Ukienda kuomba ushauri, uombe mwongozo, utakosoa vipi? Hadi ilifikia mtu mshauri anamwambia mtu, unajua kwa nini unaumia na mume wako? Kwa sababu wewe hujawahi toka nje ya ndoa. Vitu kama ndio maana unaumia sana, kwa sababu mume anatoka nje ya ndoa alafu wewe hujawahi toka. Ina maana unamwambia afanyeje atoke? Mwanamke akitoka nje ya ndoa ni balaa, arudi. Mwanamke akidhamiria kutoka arudi, kwa sababu tendo la ndoa anafanya kwa nafsi. Na mama ulioko hapa, mmoja wenu hapa na kesi hiyo, umeshatembea na mwanaume mwingine nje ya mume wako. Sasa yule mwanaume unamwona mume wako hafai. Ukimwona mume wako, unamwona mume wako kama kituko fulani hivi, kwa sababu kule unafanya tendo la ndoa kwa nafsi. Lakini mume akitoka nje, anaporudi akikuangalia anahurumia kidogo kwa mbali, kwa mbali anasema namkosea kweli huyu. Na wewe badala ya kuprofit hiyo, kama wanavyosema kwa wazungu, strike the iron while it's hot, wewe unaona basi akilala usiku naona lala upande wako, umevaa nguo kama vile unatoka wakati unalala. That is too bad. Unadhani labda unamnyanyasa yeye, akitoka nje anarudi baadaye ni rahisi. Unajua mwanaume kujichua ni rahisi kuliko mwanamke. Mwanamke ni zoezi ndefu, mwanaume zoezi ndogo tu. Mwanamke kuamka ni kazi katika mwemko akishachukia. Mnajua hilo, lakini wakina mama mnaelewa. Hapa siwezi kufunguka sana kwa kina mama, baba zenu wasijue. Wengine na waume zao hapa, ukienda kumfanyia atasema aliambiwa huyu. Hajafanya mwenyewe, aliambiwa. You see that? So elewa kabisa, katika dunia nzima uko wewe tu. Ndoa yako ni aina yake. Ukimwona mtaalamu akusaidie kutatua, kusuluhisha kasoro hizo ulizotambua. Usiende ukiwa na matumaini kwamba mtu mwingine anaweza akasuluhisha. Ndio maana ni mshauri, anakushauri wewe ili uwajibike, uwajibikie ndoa yako mwenyewe, uwajibikie mahusiano yako mwenyewe. Mshasikia jina baraza la usuluhishi? Mshasikia hilo? Mimi na profesa wangu nilipelekwa huko one day. Nikafika huko nikakaa. Yaani jamaa anayesuluhisha nikajiuliza, huyu jamaa kweli? Mimi nakataa talaka, wao wanataka talaka. Mimi kakataa, nikamwambia nimeisha kula kiapo, kwa sababu maisha zamani hayakuwa kama yalivyo sasa hivi. Ndio maana mwanamke ukilenga faida kwa mwanaume utajifelisha. Wewe ndiwe faida kwake. Mama oye, mwanamke ni faida wa kipekee kwa mwanaume, kwani ufanisi wa ubongo wake ni wewe. Wewe ndio unayempa umeme ndani. Ina maana mwanaume ukiwa unamwachia positive energy, huyo mwanaume popote aendapo anafanikiwa. Ni wewe tu. Na ukiwa katika ndoa mwanamke, usisubutu kuondoka kisa mwanamke mwingine yuko nje. Usiache kiti cha enzi. Yule pale yuko kwenye mfereji, kwenye mtaro, wewe uko kwenye barabara, baki kwenye njia tu, usijiingize kwenye mtaro. Wao wako nje ya barabara. Kwa nini tunaheshimu jua? Kwa sababu alibadilishi njia. Tangia dunia ianze, njia hiyo hiyo, njia hiyo hiyo. Natoka mashariki na kwenda wapi? Magharibi. Mashariki kwenda magharibi, kila siku. Na jua lisipokuwepo tunakufa hapa.
Photosynthesis, mazao, kila kitu nategemea jua, lakini mwendo wake ni ule ule. Baki kwenye reli. Hatari iko kwa mwanamke kutoka nje, labda kama ulianguka kwa bahati mbaya, lakini kuzamiria kutoka nje, mwanamke arudiki ndani. Mwanaume asikutishie kwamba na mwanamke fulani, wanakuletea ripoti, huyo mwanamke fulani yuko nje, thamani yako ni mkubwa. Mwanaume hawezi kusahau thamani ya mke aliyeko ndani ya nyumba, kwani mwanaume anaga mashaka na kupenda. Wamama oye!